Mchuano wa wenyekiti ulikuwa mkali
Mwenyekiti wa Bazecha.
wa Bazecha. Siku unaenda kuchukua fomu, unasema unatangaza kuchukua fomu, unaenda kushindana na mtu aliyekuwepo naye ana nguvu, ilikuwaje? Kampeni zikawaje? Joto lilikuwaje wewe binafsi?
Nashukuru sana. Kwanza ni kweli niligombea na aliyekuwa kwenye kiti, kwa sababu mimi nilikuwa makamu, lakini hakuwa yeye peke yake tu, walikuwa wengine na wanaume wengine watatu, kwa hiyo walikuwa wanaume wanne. Kimsingi nilijipanga kwa sababu nimekaa kwenye chama kwa muda mrefu na niliona mapungufu ya hapa na pale, nikasema, nikajipa ujasiri, hasa nikitumia elimu yangu ambayo kimsingi ni masuala ya ushauri kwa maana ya counseling na elimu. Yaani nilipata degree yangu ya kwanza ya elimu na siasa, ya pili nilipata kwenye masuala ya saikolojia, lakini pia nikawa na diploma yangu nimesoma Marekani ya kuhusiana na masuala ya counseling, na ndio sababu nilikuwa mshauri wa wanafunzi, msaidizi mshauri wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo niliangalia wapinzani wangu nikaona hawana hizo qualifications au hizo sifa. Kwa hiyo nikaamini kwamba wazee kwa sababu wanatambua na ni waelewa. Kwa hiyo hiyo sifa tu ilikuwa inanibeba zaidi. Lakini kingine pia ni kama nilivyosema ni uzoefu wangu ndani ya chama na ndani ya baraza. Nimetumikia baraza kama makamu mwenyekiti kwa takriban vipindi viwili. Kwa hiyo hiyo ilinifunza mengi na kujua changamoto za wazee ni zipi na vitu gani nitakavyojinasibu au nitakapokuwa najieleza niwaambie mambo gani ambayo ninaamini yatawaona kwamba ninafaa na ninaweza kuwaongoza.
Kampeni zikaenda,
Kwanza niseme kampeni kwa kweli, it was unfortunate kwamba katiba yetu haielezi siku za kampeni, isipokuwa najua tu kwamba baada ya usaili ndio kampeni zinaanza. Lakini kwetu sisi tulisailiwa tarehe 11, tarehe 11, alafu tarehe 13 uchaguzi. Kwa hiyo tarehe 11 tumesailiwa tena jioni, na kimsingi kwa sababu ya kutokuwa na muda na nadhani kwa sababu pia ya makundi ya viongozi wakuu, kwa hiyo waliona wapeleke watu wote. Kwa hiyo hakupunguzwa mtu hata mmoja. Kwa hiyo watu walikuwa wengi, tukaingia ndani kama kundi, tukaambiwa kila mtu ajitambulishe na nafasi yake. Kwa hiyo that was it. Kwa hiyo kwa kweli kwa hiyo tunasubiri labda kesho yake sasa ndo majina yatoke, lakini tukaona kama tumeambiwa tuendeni maana yake ndo tayari. Kwa hiyo tulikuwa na siku moja tu ya kampeni, you can imagine. Hiyo tarehe 12 Jumapili na Jumatatu uchaguzi. Kwa hiyo sisi wazee na vijana hatukutendewa haki kabisa. Kwa hiyo lakini nayo ilisaidia kwa sababu kampeni nazo ukiwa na kampeni siku nyingi maana yake nako unahitaji nguvu nyingi zaidi. Kwa hiyo nayo ilitusaidia pia.
Kampeni zikafanyika, mshindi akapatikana.
Ilikuwa blessing. Ndio.
Unawaza kufanya nini kwenye Bazecha? Kwamba siku ukiwa unamaliza miaka yako 5, Lyimo alifanya hiki kwenye Bazecha.
Kubwa ambalo nadhani nitalipigania kwa nguvu zangu zote ni sheria ya wazee. Tunayo sera ya wazee toka 2003, leo ni miaka 22, sheria yao haijatungwa. Na ndio sababu unaona wazee wanadhalilika sana, wazee wanauawa, wazee hawatendewi haki, hawana pension na hawawezi kufanya chochote. Lakini ukiangalia sheria ya watoto, baada ya watoto kuwa wanalawitiwa sana na ule ukatili, ilitungwa sera ilikuwepo ikatungwa sheria mara moja, lakini wazee imechukua miaka mingi sana. Kwa hiyo hilo nitalipambania kwa nguvu zangu. Nataka wazee wazeeke kwa heshima.
Tunaangalia nafasi ya mwanamke ndani ya Chadema. Ukiangalia uongozi wa juu hatuoni wanawake, kuanzia kwa mwenyekiti, makamu wake wote wawili, kija kwenye secretariat, tunakuja kuwakuta nyinyi kwenye mabaraza huku.
Ndio.
Kwa nini nafasi kwa mwanamke ndani ya chama ni finyu sana, hasa kwenye uongozi wa juu?
Kwa kweli hilo ni jambo ambalo mimi mwenyewe linaniumiza sana. Na niseme kwamba nimekuwa ndani ya bunge kama makamu mwenyekiti wa wanawake, lakini vile vile kwenye ulingo kama makamu mwenyekiti Jukwaa la Wanawake Wanasiasa Tanzania. Jambo hili tumelipigania sana la usawa wa kijinsia kwenye chama chetu. Na ukiangalia vyama vingine vyote vya siasa vina wanawake viongozi pale juu. Katika ile top 6 nilitegemea kwenye nafasi, acha nafasi za kuchaguliwa, basi walau zile nafasi za uteuzi ambao ndio watendaji wakuu kwa maana ya katibu mkuu na manaibu. Mimi Nilikuwa mstari wa mbele kulisemea hili, na siku ya uchaguzi wa wenyekiti wa chama nilimfuata Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu wakiwa pamoja, nikakaa katikati yao, nikawaomba, nikawaambia wakati tunasubiri matokeo yenu, ninaomba mnapoenda kwenye uteuzi, naomba mtuletee mwanamke japo mmoja. Na wote walisema sawa. Lakini ni kwa bahati mbaya sana hilo jambo halikutokea. Kubwa ambalo na tuendelea kuliuliza ni kwamba wanaona kwamba wanawake hawezi kwenda kukaa kwenye kusimama kwenye majukwaa, lakini hiyo ni contradiction kwa sababu wanawake hawa hawa wamepambana sana kwenye majimbo, na ukipambana kwenye jimbo maana yake lazima unakuwa kwenye jukwaa. Mimi nimegombea jimbo la Kinondoni, nimekuwa kwenye majukwaa. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba ni mfumo dume ambao sijajua ni kwa sababu gani wanauendekeza, kwa sababu hao hao wanawake ndio wanaotumika. Ukiangalia baraza la wanawake limekuwa mstari wa mbele sana kwa ajili ya kukipaisha chama, lakini napokuja sasa kwenye utekelezaji imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tutaendelea kulihoji na kuwauliza viongozi wetu, na kwa maana hiyo tutamuuliza Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Heche kwa sababu gani hawajateua mwanamke.
Hao wanawake wa kupewa hizo nafasi wapo?
Wapo, wapo, wapo. Kwa nini hawapo? Kwa sababu kwani hawa wanaume waliopewa wapo? Si wanajifunza? Kwa mfano, manaibu hawa wawili walioteuliwa ni watu ambao, kwa mfano huyu mmoja alikuwa katibu, wote nadhani wamewahi kuwa katibu, makatibu wa kanda. Lakini kuna wanawake ambao wamefanya kazi kubwa sana, wamekuwa wabunge wa majimbo, lakini wamesimama. Hata sio lazima uwe tu mbunge wa jimbo, unaweza ukawa, kwa mfano kuna wengine wana experience ya kuwa walimu. Hivi ukiwa mwalimu unafundisha wanafunzi wewe, hilo sio jukwaa hilo? Ni jukwaa. Ukiwa mwanaharakati, hilo sio jukwaa? Kuna viongozi wetu wanawake ambao ni wenye viti wa mikoa, mpaka amepata nafasi ya mkoa, amepata, amekuwa mwenyekiti wa kanda. Tuna watu kama kina Devota Minja amekuwa mwenyekiti wa kanda, wamefika fikaje hapo? Lazima wamekuwa kwenye majukwaa. Kama na in fact naibu katibu mkuu, hawa ni watendaji, sio lazima wawe kwenye majukwaa. Wewe unakaa mezani, mtendaji mkuu, msemaji wa chama ambaye ni mwenyekiti au makamu, hao ndio wanapaswa kuwa kwenye majukwaa wanaongea. Lakini makatibu hao ni watendaji, sio lazima. Lakini hata hivyo si lazima uingie ndio ujifunze. Kwa sababu kazi kubwa ya makatibu ni mambo ya ni filing. Cases, rufaa, nini chama, organization ya chama hivyo. Kuendesha vikao, kuendesha vikao, lakini msemaji kwa mfano ajenda, unapanga ajenda, baadaye mwenyekiti ndo anazisema. Kwa hiyo unafungua kama mwenyekiti sasa ajenda hizi hapa, mwenyekiti ndo anaanza ajenda ya kwanza hii, mwenyekiti anaifafanua. Kwa hiyo swala la kwamba ni swala la majukwaa sikubaliani nalo hata kidogo.
Tukirudi kwenye uchaguzi wa mwenyekiti, tumemaliza uchaguzi hivi karibuni. Nini tathmini yako ya huu uchaguzi tangu ulivyoanza mpaka unakuisha? Wa mwenyekiti wa chama.
Sema mwenyekiti tu wenye viti wewe.
Wa chama sio wa Bazecha.
Tathmini yangu inasema hivi, uchaguzi kwa sababu uchaguzi ni mchakato. Mpaka unaona pale kwenye kilele pamekuwa vizuri vile, maana yake tunaenda na ule msemo wa Waswahili wanasema usione vyaelea vimeundwa. Kwa hiyo kulikuwa ni process nzuri, imeenda vizuri, kwa sababu kitu unapokiona mwishoni maana yake hata huko nyuma ilifanyika kazi kubwa sana. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa wa wazi, umekuwa wa mfano sio tu Tanzania na duniani kote, kwamba kura zinahesabika, watu wanaona kwenye TV. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo, lakini kulikuwa kuna ulinzi wa kutosha, kulikuwa yani usalama ulikuwa wa hali ya juu, lakini vile vile wajumbe wote walikuwa ni wajumbe halali, kwa sababu akidi ilihesabiwa, watu wakatoka wakawa wamewekwa pembeni. Kwa hiyo watu wanaitwa, na wale ambao walionekana sio halali walitoka nje. Walivyotoka nje uhalali wao au kutokuwa halali kwao kukajulikana. Kwa hiyo waliopiga kura wote walikuwa ni wajumbe halali. Kwa hiyo unaweza kusema huu ni uchaguzi ambao umefanyika vizuri, umesimamiwa vizuri, na ndio sababu unaona hakuna manunguniko mpaka leo. Kwa kweli ulikuwa mzuri sana. Lakini kikubwa ambacho kilinifurahisha zaidi ni kitendo cha aliyekuwa mwenyekiti kukubali matokeo mapema sana akatweet. Kwa hiyo ile ni jambo, kwa sababu sio rahisi mtu aliyekuwa kwenye kiti akaondoka hivi hivi, lakini yeye alifanya kitendo cha kiungwana sana. Kwa hiyo mimi niseme mwenyekiti mstaafu Kwa kweli anastahili maua yake, anastahili heshima kubwa sana. Ni mwanadiplomasia wa hali ya juu na mtu ambaye tuseme ni mwalimu, lakini ameonyesha mfano mkubwa sana na ameacha alama kubwa sana kwenye uchaguzi.
Watu wengi walitamani kumuona Mbowe aking'atuka kwa heshima na watu wengi walitamani kabla ya uchaguzi kumuona Mbowe aking'atuka kwa heshima, yani kukubali kijiti amwachie mwenzie bila kuingia kwenye sanduku la kura, lakini mwenyekiti mstaafu hakusoma alama za nyakati, akasubiri mpaka uchaguzi ufanyike.
Unasema?
Leo hii amekubali matokeo. Nini mtizamo wako? Kwa sababu ameacha damu au ameacha makundi ndani ya chama ambao kuna watu walikuwa wanamsupport yeye, kuna watu ambao walikuwa wanamsupport mwenyekiti ambaye Heche mwenyewe.
Mi niseme tu kwanza hiyo ya kusema angeng'atuka, yani kwa maana ya kwamba angeacha asingie kwenye uchaguzi, si ndio maana yako?
Endelea.
Kwangu mimi sioni kama, mimi naona lini tungesema kwamba ametumia demokrasia, lini watu wangejua kwamba kuna uchaguzi wa haki namna ile, kwa sababu angekuwa, sisi siku zote tunasema mtu asipite bila kupingwa, si ndio manake? Kwa hiyo mimi binafsi nilifurahi yeye kuendelea na mpaka mwisho, japo watu wanasema, kwa wengine wanasema kama wewe, lakini mimi ninaamini kwamba alichokifanya ametumia haki yake ya kupigiwa kura na yeye mwenyewe kutambua kwamba watu je, walikuwa wanamhitaji au hawamuhitaji. Kwa hiyo mimi nadhani ni sawa, na ukiangalia hata ya kura haikuwa kubwa, kwa na tofauti ya kura 31. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ametumia haki yake, lakini pia ameifanya dunia ione kwamba sio lazima mtu ang'atuke, kwa sababu kung'atuka, nakumbuka wakati wa Nyerere ndo aling'atuka akamwachia, lakini alifikia ile mwaka 85 akamwachia Mwinyi. Lakini mimi nadhani yote kwa yote ni utamaduni tu, yeye aliamua hivyo, na nadhani labda alifikiri kwamba akiondoka bila kwenda kwenye sanduku la kura labda angeonekana amesusia uchaguzi. Inawezekana pia watu wangeweza kutathmini hivyo, lakini yeye aliona aende. Kwa hiyo siwezi kumsemea, lakini mimi nadhani watu wasingeona hichi ambacho kimeonekana sasa hivi kwamba uchaguzi usingekuwa. Mimi nadhani pia uchaguzi usingekuwa kama ulivyokuwa hivi, kwa sababu kufanya uchaguzi kwa maana ya kuwepo na huo ushindani wa watu wawili umefanya pia aondoke kwa heshima hiyo, kwamba ameondoka akiacha uchaguzi uliokuwa huru, haki na wazi.
Ulikuwa unatajwa kuwa timu Mbowe. Kwa hiyo kulikuwa na makundi, walikuwepo timu Lissu na timu Mbowe ambao ni wewe. Sasa uchaguzi umekwisha. Haya makundi yamekwisha pia au bado?
Kwanza hilo unalosema, huyu aliyesema mimi Team Mbowe nani? Nimehojiwa several times na nilisema msimamo wangu. Kwa hiyo hayo unaosema umelishwa au wewe mwenyewe ndio umefikiri hivyo. Lakini sijawahi kusema niko Team Mbowe wala Team Lissu. Nilisema kwanza moja, kwa nature ya baraza ninaloliongoza. Nature ya baraza ninaloliongoza, jukumu lake kubwa ni kutoa ushauri, kutatua migogoro. Kwa hiyo kama baraza lazima uwe neutral. Kwa sababu kwa mfano ningekuwa nimesema niko timu Lissu kwa mfano, au nimesema niko timu Mbowe, alafu yule nilimsema niko timu yake akashinda, naendaje kwenye timu nyingine? Au kama kuna mgogoro umekuja, kwa mfano sasa hivi kuna hiyo timu inataka, tume inataka kuundwa ya usuluhishi, utakuwa upande gani kama ulisema niko upande huu? Haiwezekani. Kwa hiyo hayo unayasema ni ya kwako. Mimi sijawahi kusema. Nenda kwenye vyombo vya habari ambavyo vilinihoji toka mwanzo, sio tu kabla, sio tu wakati wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi na hata siku ya uchaguzi mle ndani.
Sawa, makundi yapo au yameisha ndani ya chama baada ya uchaguzi?
Kwa saikolojia tu ya kawaida, sio, haiwezekani makundi yakaisha on the spot, haiwezekani, is a process. Kwa kuwa kulikuwa na process ya kuunda hayo makundi na kuondoka kwake pia it will take time, kwa sababu tunasema muda ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo haiwezekani katika dunia, yani haiwezekani kabisa kwamba mtu tayari ulikuwa umeshasema mimi ni timu fulani, alafu leo ile timu yako imeshinda, au mimi nimeshindwa, alafu hapo hapo useme naenda. Kuna wachache inawezekana tu wale ambao yani walikuwa tu kwa sababu, lakini kuna wale ambao wako kindakindaki, yani kwamba bila wale ambao wameingia kwenye chama kwa ajili labda ya mtu fulani, hiyo itawachukua muda mrefu.
Lakini kuna watu ambao na hakika siku ile ile wameamua kwenda na aliyeshinda. Iko hiyo kwamba jamani uchaguzi umeisha, lakini kuna watu wanaweza pia wakasema, lakini ndani ya mioyo yao bado walitamani huyo mwingine ndo ashinde. Unanielewa eh? Kwa hiyo ndio tunachosema makundi hayawezi kuisha automatically kwa hizi siku mbili tatu, no way. Wengine wanaweza kachukua wiki, ni kama kidonda. Ni kama kidonda kinaweza kinapona taratibu. Kinapona taratibu, lakini baada ya kuwekea dawa na nini. Kwa hiyo cha msingi ni kundi lililoshinda kuhakikisha kwamba linaunganisha. Kwa sababu walioshindwa wameshashindwa. Umeona, wapo pembeni au wapo wanapambana kuendeleza chama. Kwa hiyo ni kazi kubwa ni hiyo kwamba haya makundi, lengo ni kwamba haya makundi lazima ishe, sababu wote tunajenga nyumba moja na hiyo nyumba moja ni Chadema. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuungana, nisha nguvu na kuhakikisha kwamba tuna msupport mwenyekiti ambaye tayari ameshinda.
Ulisema moja ya malengo yako ni kwenda kusukuma kuanzishwa kwa baraza la wazee au sera ya wazee, sheria ya wazee.
Sheria.
Labda hiyo ungeifafanua vizuri na itakuwa na manufaa gani kwa mzee?
Okay, sawa. Kwanza kama ambavyo iko kwa haya ni makundi, kundi la watoto, wanawake na wazee. Ni makundi ambayo tunasema ni makundi ambayo yako kwenye hatari, ni makundi hatarishi kwa maana katika jamii ni kwa mfano wazee unakuta ndo hao ombaomba, wazee ndo hao wako kwenye nyumba hizi za kutunzia wazee, sawa na jinsi ambavyo watoto nao wako ni hatarishi kwa maana wako vulnerable, kwa maana kwamba wanaweza wakalawitiwa, wakabakwa, wakafanya watoto na wanawake hivyo hivyo. Kwa hiyo tukatunga sheria ya watoto ili kusaidia wanapopata matatizo yote iwe rahisi, hata ukienda mahakamani wanahudumiwa vizuri na wanakuwa kuna reference. Lakini wazee ambapo tunajua kabisa, kwa mfano wazee hasa wanawake huko vijijini tunatumia kuni, si ndio? Wanatumia kuni, lakini nyumba mara nyingi hazina ventilation, unakuta labda ni full suit. Kwa hiyo ule moshi ndani ya nyumba unakuwa unamuaffect macho, yanakuwa mekundu. Hawa wanakuwa tem kama ni wachawi, hasa maeneo ya kanda ya ziwa. Kwa hiyo walikuwa wanauawa sana. Lakini hata hivyo angalia wazee hawa ambao ni very dependent, kwa maana ni tegemezi. Unakuta wengine labda hawakujaliwa kupata watoto au walipata watoto wakafariki au watoto nao wakawa maskini. Kwa hiyo unakuta wazee wako barabarani wanaombaomba. Hawa wazee wengine wamewekwa kwenye nyumba za wazee, wengine hawapo. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa ni kuna sera yao ambayo imetoka toka mwaka 2003, namna gani hawa wazee waenende, namna gani tuwashughulikie wazee. Na ndio sababu unaambiwa wazee wastaafu wanapata pension, lakini wazee Tanzania ni wale tu ambao wameajiriwa. Lakini wenzetu Zanzibar, wazee Zanzibar, whether uliajiriwa au kuajiriwa, wanapata pension. Kwa hiyo tunataka kuwe na sheria sasa ambayo hiyo sheria, kana kawaida ikishatungwa sera kunakuwa na sheria, lakini kwa wazee imekaa muda mrefu sana. Tumepambania toka niko bungeni, imeshindikana. Wasema wataleta mswada, wataleta mswada. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama hakuna sheria, maanake hawa wazee wanaodhalilishwa hawana pa kusemea, hawana pa kusemea. Umenielewa sijui? Kwa hiyo ndio hicho tunataka kuwe na sheria ambayo kwanza itawatambua wazee. Kwa mfano ukiulizwa Tanzania tuna wazee wangapi, hatujui. Umenielewa eh? Kwa hiyo tuna wazee wangapi walemavu, hatujui. Lakini ukiangalia wazee kwa mfano kwenye hii mikopo ya halmashauri yanapewa makundi matatu tu, kwa maana ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wazee wako wapi? Lakini wazee ndio hao ambao wanahangaika sana, hawana chochote. Kwa hiyo ninatamani kuwe na sheria ambayo itawatambua wazee, itatambua mahitaji yao na itatambua namna gani ya kuweza kuwahudumia wazee hao. Kwa mfano tunapozungumzia hata hizi nyumba za wazee, kwa mfano tunayo kule Kigamboni tumewahi kuitembelea, tunayo kule Babati, tunayo Moshi, lakini ukienda ukiangalia wale wazee, chakula wanachokula, mahali wanapolala, hapafai. Na nichukue fursa hii pia kumshukuru sana waziri wa ulinzi wa sasa hivi Dr. Tax, ambaye naona yeye na familia yao baada ya kuona hilo nao wanatengeneza nyumba ya wazee ambayo itakuwa na facilities zote. Kwa sababu ukweli ni kwamba wazee hawa mimi naamini ndio sababu sisi msemo wetu wazee hazina hekima na busara. Hawa wazee ni unakuta wengi ni walisoma, lakini hata kama hawakusoma lakini wameona mambo mengi sana katika dunia hii au katika jamii zao. Kwa hiyo hawa ni kama encyclopedia. Kwa hiyo wakipata mahali sahihi pa kukaa, na unajua wazi kwamba tunavyozeeka na magonjwa yanatunyemelea.
Lakini huyu mzee akipata huduma za afya, kwa mfano tukisema bima hii universal na health insurance, kwa maana ya bima ya kwa wote, ina maana na wazee wataifaidi, lakini hamna. Kwa hiyo hawa wazee wakiweza kupata na bima, kwa sababu magonjwa kwa kweli ndio yanakuwa yanachachamaa sasa, kuendana na umri unavyokwenda. Na ndio sababu utaona mara nyingi kijana akifa unashangaa, lakini mzee akifa ushangai, kwa sababu tunajua kwamba hiyo ndio end of nani, his or her life. Lakini sasa hawa wazee, kuna wazee wanaishi mpaka miaka 100 plus, lakini kama ametunzwa vizuri. Kwa hiyo tunatamani sheria ili iweze kuwahudumia wazee waweze kuishi kwa heshima, lakini wamalize maisha yao kwa heshima hapa duniani.
Sasa kama mwenyekiti wa Bazecha unaenda kufikiaje hiyo mikakati ambayo umeisema hapa ya kuwa na hiyo sheria? Utatumia njia gani kufanikisha hilo?
Aha. Kwanza moja, tunajua kabisa sheria za nchi hii ni kupitia miswada. Lakini muelewe tu kwamba miswada sio lazima uwe mbunge kupeleka mswada. Kuna miswada inaitwa miswada binafsi. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu mwaka huu tunaenda kwenye chaguzi, ni mwaka wa uchaguzi. Tutapata kama chama, najua utaniuliza swali, mnyewe mnasema no reforms no election. Fine, lakini tunaweza pia tukatumia mbinu mbalimbali kwa wabunge ambao ni wa vyama vya upinzani. Kama sisi hatutaingia kama Chadema, maana tuna vyama vya upinzani ambao tutawapa hoja binafsi au mswada binafsi ambao utaingia bungeni ili uweze kujadiliwa kuwa sheria.
No reforms, no election.
No election.
Tuna mwaka wa uchaguzi bado hakijaeleweka.
Bado hakijaeleweka. Na naamini mimi kwa sababu sio msemaji wa chama, tumetoka kwenye uchaguzi juzi wa ndani ya chama, ninaamini mwenyekiti na uongozi wake watakuja kulitolea maelezo au ufafanuzi, kwa sababu watu wengi wanauliza itakuwaje, itakuwaje. Kwa hiyo hilo naomba niliache, lakini nachojua huo ndio ulikuwa msimamo wa chama na bado ni msimamo wa chama. Kwa hiyo msemaji mkuu wa chama, naamini naye mtamuita, mtamhoji, ataeleza na atafafanua. Na mimi kama mjumbe wa kamati kuu nitakuja kwenye kamati kuu tuone tunaendaje. Lakini for now niseme tu chama kilisema no reforms no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi, tutafafanuliwa na naamini tutaenda sawa sawa.
Mwenyekiti.
Yeah, mie nilikuwa nina maswali ambayo mimi yanajikita zaidi kwenye familia kutokana na baraza ambalo
Basi kabla hujamaliza familia, umekuwa waziri kivuli wa elimu kwa wakati uko mbunge. Sasa kuna mchakato unaendelea marekebisho ya sera ya elimu ya mwaka 2014. Sijui kwa mfumo wetu wa elimu na hiyo sera ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, una maoni gani kwenye hiyo sera?
Kwanza niseme mimi binafsi ninafarijika sana kwa sababu hii sera ya elimu kwa maana ya elimu msingi, nadhani ndio unachotaka kusema. Utakumbuka kwamba sera yetu ya elimu ya toka mwaka 95 ilichukua muda mrefu sana kubadilishwa mpaka mwaka 2014 ambapo ilibadilika, na niseme ilibadilika na kiukweli ilikuwa walikopi sera ya Chadema, na sisi tunashukuru sana. Na hiyo sera tuliibuni na kwa kuona mazingira kwamba watoto wetu wa shule za msingi wanamaliza wakiwa wadogo, lakini hawawezi kuajirika. Kwa sababu ukiangalia mtoto akianza darasa la kwanza na miaka 6 anamaliza akiwa na miaka 13. Miaka 13 haendi sekondari, haendi wapi, na tuna sheria ya mtoto ambayo ni marufuku kumwajiri mtoto ambaye ni under 18. Kwa hiyo tukaona ni muhimu sana kuwa na kitu kinaitwa elimu msingi. Mtoto akimaliza darasa la 7 aunganishe kwenda actually afike la 6. Akifika la 6 miaka 12 au 13 anaingia form 1. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni elimu ya msingi moja, tunaita elimu msingi kwamba anaunganisha form 1 na 4. Kwa hiyo akifika form 4 maana yake mtoto ana miaka 17. Miaka 17 anaweza kuajirika, lakini pia akili yake inakuwa imeshakuwa, anakuwa na maamuzi. Anakuwa na maamuzi, anakuwa what we call rational choice. Kwa hiyo anaweza akafanya maamuzi, akaendelea labda na diploma, akaenda wapi. Kwa hiyo akili inakuwa imeshakuwa na uwezo mkubwa, ufahamu mkubwa, tofauti na mtoto aliyemaliza darasa la 7. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Sera hii tena imeboreshwa mwaka jana Kwa hiyo inaitwa ni sera ya mwaka 2024 toleo la 2014 toleo la mwaka 2024.
23.
Mambo makubwa ambayo yatafanyika, kama kweli yatafanyika, yatasaidia sana hili taifa. Kwa mfano sasa tutakuwa na elimu ya ufundi. Elimu ya ufundi ambayo mtoto akimaliza akimaliza form 4, kwa sababu sasa akimaliza la sita anaenda moja kwa moja kidato cha kwanza wote. Kwa hiyo ina maana akimaliza form 4 sasa anakuwa ameshaenda kwenye mchepuo. Ikifika ile form 2 anaenda kwenye michepuo wa sayansi, wa ufundi, na sisi tunahitaji sana mafundi. Maana yake ndo ajira, kwa sababu tatizo kubwa la Tanzania ni ajira. Watu waajiriki, watu wamaliza vyuo vikuu, lakini sasa ukiangalia wanaomaliza kwa mfano vyuo vya ufundi wengi sana wanaenda kazini kwa sababu wanaondoka tayari ana ufundi wake, kwa hiyo wanajiajiri wengine. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri. Shida kubwa ambayo naiona, ambayo ni changamoto kubwa, ni maandalizi. Je, tutapata hizo shule? Kwa sababu kama wanamaliza la saba, nadhani mwaka jana wamemaliza wanafunzi zaidi ya milioni 1 plus, na wanaomaliza form 4 nadhani kama 500,000. Kwa hiyo unaangalia, je, hizi shule za sekondari zinajengwa? Kwa sababu ina maana wanapomaliza la saba wote wanaenda form 1. La mimi sasa itakuwa la sita na inaanza 2027. Kwa hiyo walioko darasa la 4 sasa, la tatu, wao ndo watafika la sita tu wanamaliza, wanaenda form 1. Swali ni je, kuna shule za sekondari za kuweza kuwaingiza wote? Hilo la kwanza. Wanaweza wakasomea chini ya mti. La pili, kuna walimu? Kuna walimu wa kuweza kuwachukua walimu sasa hao watakuwa wa sekondari wa kuweza kuwapokea watoto. Kwa hiyo hili ndio tatizo kubwa, changamoto kubwa naiona, kwa sababu sasa hivi tu tuna changamoto ya upungufu wa walimu. Je, kwa sababu tuna miaka hii mitatu sasa, kuna 20, 20, 25, eh? Una miaka miwili tu.
Miwili.
Je, tutaweza, tuna walimu wa kuweza kuwachukua wanafunzi wote? Hili ni tatizo kubwa sana. Lakini la pili, kuna majengo. Kuna majengo. Wenyewe mnatoka maeneo mbalimbali. Kuna shule, kila shule ya msingi inatakiwa walau iwe na extension ya shule ya sekondari. Je, tunayo hiyo? Kwa sababu wanaomaliza unakuta kwa mfano kule Maji Matitu kule darasa la saba wako wanafunzi 1,000 na wote wanatakiwa waende sekondari. Na mind you, hawa watoto ni lazima wanakuwa day, hawawezi kuwa boarding. Hawawezi kuwa boarding kwa sababu shule za boarding zile zimekuwa form 5 na 6. Imekuwa A level. Kwa mfano shule mimi natokea Kilimanjaro, miaka ile tulikuwa tuna shule kama Weruweru, tulikuwa tuna shule Ashira,
Chana.
zote zimekuwa A level. Sasa kwa hiyo shule zile, hizi shule zimekuwa kama hizi zitakuwa za kata. Maana yake watoto watakuwa day. Kwa sababu kama amesoma primary day na secondary anaendelea pale pale, maana yake atakuwa day. Kwa hiyo shida kubwa ninayoiona mimi ni walimu. Kwa hiyo natakiwa walimu wawe enrolled. Sasa hivi vyuo vya elimu navyo viwe expanded ili kuweza kuingiza intake kubwa ya walimu ambao hawa wataenda kufundisha hizo sekondari. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto yangu kubwa ninayoiona. Kwa sababu kama sasa hivi tuna tatizo la walimu, je, tukiongeza hizo sekondari ambao wanafunzi wote sasa wanaingia sekondari, walimu wanapatikana wapi? Lakini la pili, shule, madarasa.
Umenikumbusha hapo kuzungumza swala la walimu. Ni juzi kati walifanya usaili wa walimu, kaonekana walimu walikuwa wanahitajika ni 14,000, lakini wakajitokeza 200,000 na ushee, na hapo ndo tumebakiza hiyo miaka miwili ya hilo.
Kweli walimu.
Unalionaje?
Sawa, walimu siku zote wako mitaani kama ambavyo hata madaktari wako mitaani, lakini wanatosheleza? Hiyo ndio hoja, ni kwamba wanaajiriwa. Sijui kama unanielewa, yani hakuna kasma ya kuwalipa.
Serikali ina pesa za kuajiri.
Sijui kama unanielewa. Ndio sababu kuna hilo tatizo. Yaani walimu wapo, wapo kweli, wala sikatai, wapo, lakini serikali ina uwezo wa kulipa wote, na ndio sababu wanaenda wanachukua wachache wachache, kwa sababu huwezi kumchukua mwalimu alafu usimlipe.
Ni kweli hakuna hizo hela za kulipa au ni nini ambacho ungeshauri kifanywe?
Ndio nakwambia bibi.
Pamoja kwamba tuna walimu wengi mtaani, nini kifanywe?
Sasa nachosema kupanga ni kuchagua. Ingekuwa mimi ndio rais au waziri wa elimu, tungesema kwamba tunaangalia, kwa sababu kama nchi kipaumbele chake sio elimu, hiyo nchi ni mfu.
Na ndio sababu wenzetu wa Malaysia, waziri mkuu wa Malaysia kuanzia mwaka 2000 alikuwa anaitwa Hussein Matar, alisema kipaumbele chake cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu, cha tatu ni elimu. Na ukiangalia nchi kama ya Singapore, Malaysia, hizo nchi tulikuwa nazo sawa miaka ile ya 70. Sasa hivi wako mbali mno kwa sababu waliwekeza kwenye elimu. Tanzania hatujawekeza kwenye elimu. Tungekuwa tumewekeza kwenye elimu, leo tusingechukua wataalamu kutoka nje au makandarasi tuwatoe nje, wakati tuna kitivo cha engineering, tuna hiyo chuo cha ufundi cha Datech, tuna Arusha Tech, lakini bado tunachukua wataalamu kutoka nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukuwekeza. Yaani mtu kuja kujenga jengo la engineering pale, unamleta mtu kutoka nje. Kujenga SGR tuna wakati chuo kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha engineering kimeanza toka 71 mpaka leo miaka mingapi? Lakini bado maprofesa wanatoka hapo wanaenda nje badala wakae ndani. Kwa sababu gani? Hawapati marupurupu ya kutosha. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kwa sababu hatujawekeza kwenye elimu, ndio sababu tunaona hayo kwamba walimu wamesomeshwa lakini wako nje. Wapo nje kwa sababu gani? Kwa sababu bajeti zinaenda maeneo mengine. Hatujawekeza bajeti kubwa kwa ajili ya kuajiri walimu. Hilo ndio tatizo tu.
Kuna swala nilikuwa nataka niulize kuhusiana na masuala ya familia. Kumekuwa kuna mambo mengi yanasema ishu za kutetereka kwa ndoa, mpaka viongozi wa dini wamekuwa wakiongelea hilo, ndoa hazidumu, lakini pia watoto wetu the way tunavyowalea, unaona mtoto ukimnunulia iPhone, ukimnunulia ndo malezi. Ukiwa kama baraza la wazee, una lipi la kuzungumzia katika swala zima la malezi?
Nashukuru kwanza, nashukuru kwa sababu mimi mwenyewe nimekwambia mimi nilikuwa mshauri wa wanafunzi na kwa maana hiyo ni mlezi, lakini hata kwenye chama nimekuwa mlezi wa jimbo. Ni kweli malezi kwa maana ya kwamba maadili yameporomoka, na haya maadili yanaporomoka kwa sababu moja tu kubwa, familia. Familia nyingi ndoa zimetetereka sana, lakini sio hiyo tu, na sio tu ndoa zimetetereka, lakini kikubwa hata kama ndoa haijatetereka ni wazazi kukosa nafasi na watoto kwa sababu ya ajira, kwa sababu ya kutafuta pesa. Sio kama unanielewa. Hilo ndio limekuwa tatizo kubwa. Kwamba wazazi tumeona kwamba pesa au maisha ni kipaumbele kuliko familia. Kwa hiyo unakuta mzazi anatoka nyumbani saa 11 alfajiri, anaenda kazini, anarudi na mafoleni ya maeneo mengi. Tunachukua mfano wa Dar es Salaam na hizo foleni na nini, mzazi anarudi nyumbani saa 3 usiku, saa 4 anakuta mtoto ameshalala. Kwa hiyo kumuona mtoto, unaweza kumuona mtoto weekend. Sasa mtoto umemwona dada wa kazi ndo kila kitu au kijana wa kazi. Matokeo yake unakuta watoto wale wale vijana wa kazi ndo hao wanawachezea watoto. Sasa ndio hiyo nataka niwaambie wazazi wahakikishe kwamba wanakaa, wanapata muda na watoto, kwa sababu hizo hela unazozitafuta unakuja kujikuta huna mtu wa hizo hela utakuja kumpa mtoto, kwa sababu mtoto anakuwa ameshaharibikiwa. Watoto wanakuja kuharibikiwa, unakuja kukuta mtoto amekuwa shoga, Mtoto amekuwa shoga, mtoto amekuwa mvuta bangi, mtoto amekuwa yani unakuja kuishia sasa hela zote zile zinakuja kuishia kumpeleka mtoto kwenye rehabilitation, au mtoto anakuwa tena ndio hivyo, sio riziki. Kwa hiyo mimi kwa kweli nadhani hili jambo wazazi waliangalie sana, lakini hasa kwa wale wenye watoto wadogo wadogo. Wajaribu hata waweze kukaa na watoto, kuwaogesha. Watoto wadogo wadogo ndio wanaochezewa sana, lakini hata hasa hawa wanaofika hawa under 13 nao. Kwa hiyo waangalie sana, lakini pia kuhakikisha kwamba yani at least yani wanakaa na watoto wao, lakini yani watenge muda kabisa. Haya ni mambo muhimu sana, vinginevyo unakuta baba ndio hivyo anakuja saa zake, mama anakuja saa zake, wanatafuta, wanakimbizana na pesa. Lakini cha msingi jiulize, hii pesa mwisho wake inaenda wapi? Itamsaidia huyu mtoto au itaishia kwenda kumhudumia mtoto kwa ajili ya tiba na mambo mengine?
Kulikuwa kuna kuliibuka sintofahamu hapa katikati mpaka serikali ikatoa tamko, lakini halijatekelezeka kwamba watoto hawa under miaka 10 kushuka chini wasipelekwe boarding, na ni kwa sababu pia na tabia ambazo zimejitokeza. Siku hizi hakuna sehemu ambayo ni salama. Huko shule nako vitendo ya watoto kuchezewa na nini yapo. Sijui wewe kwa mtazamo wako ni lipi ambalo unaweza kuongeza Salama awe nyumbani awe shule boarding. Na kama hivyo ambavyo wasema wazazi wanakimbizana na hela, kuonana na watoto inakuwa ngumu. Mwingine ana suggest kwamba ni bora akakae boarding, walimu wake watamwangalia.
Mimi niseme kwa kweli, mimi nakubaliana kabisa na serikali kwa ile circular walioitoa, ni ya muhimu sana, isipokuwa tu kama kuna tatizo la msingi ambalo linafanya usiweze kukaa na mtoto, na hii ipo. Kwa mfano, kuna familia ambazo labda ni mama wa kambo au ni baba wa kambo, anaona siwezi kukaa na mtoto. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini as long kama nyie ni familia, haiwezekani. Ni kama mtu una simu, kama simu yako huwezi kuiacha popote, simu yako wewe huwezi kuiacha popote, si ndio? Je, mtoto wako ana thamani kama hiyo simu yako au hana thamani? Kama ana thamani zaidi, maana yake hupaswi kumwacha. Kwa hiyo mimi hiyo ya watoto kwenda boarding sikubali, kwa sababu ni matatizo. Sababu tunajua of course kuna watu wanasema shule za dini, shule sijui za nini, lakini mara ngapi tumesikia kwenye vituo hivyo tu vya watoto mambo yanayotendeka huko. Kwa hiyo mimi nadhani either way sio salama, isipokuwa itakuwa salama wewe ukiwa uko nyuma ya mtoto wako. Ndio kwa sababu hamna mzazi atakayekubali mtoto wake afanyiwe mambo kama haya. Kwa hiyo ukiwa naye akawa anaenda day, kwa sababu watoto wa day ukienda anarudi unamwangalia. Lakini ukisema aende kote sio salama. Kote sio salama. Lakini wewe ndio utakuwa salama ya mtoto wako. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wazazi kuhakikisha kwamba wanawasimamia watoto wao kikamilifu. Akiondoka asubuhi hakikisha ameenda shule, akirudi hakikisha mtoto amerudi, unamuona. Hilo ndo langu. Na awe anajaribu kumsaidia hata kwenye homework na nini, au shule umefanyaje na nini. Sababu inawezekana hata shule hizi za day anaenda na kurudi, lakini bado kwa mfano hizi shule ambazo watoto wanaingia kwenye magari, tulikuwa tunapata habari, unakuta gari inampitia mtoto saa 11 alfajiri. Saa 11 alfajiri yule anayeanza naye, dereva anayeanza kumchukua mtoto saa 11 yuko peke yake na huyo mtoto kwenye gari na kondakta. Inawezekana kabisa kondakta akaanza mahusiano na yule mtoto. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa kweli ni magumu, ni mazito. Saa ingine unasema tu ni kuomba Mungu aweke mkono wake, lakini mzazi lazima usimamie mtoto wako kwa vyovyote.
Zamani usingle mother ulikuwa unatokea tu kama ajali, lakini siku hizi imekuwa ni fashion ya maisha. Mtu anachagua tu niwe single mother. Hilo kama mzazi mkongwe na maoni gani?
Ni sijui kama watu wanachagua, lakini kwa sababu unajua, kwanza moja niseme vijana sasa hivi, vijana wa kiume wanaogopa kuoa, wanaokwepa majukumu. Na kwa maana hiyo msichana naye anaona, of course si mwanamume anaweza kuzaa mpaka hata miaka 100, si ndio? Lakini mwanamke ukishamaliza hedhi huwezi kuzaa tena. Unaona? Kwa hiyo mtu anaona umri unaenda. Kwa nini asijipatie tu mtoto akakaa na mtoto wake? Na uzuri sasa hivi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa msichana anakulia na anakuwa kwenye familia ya baba na mama. Sasa hivi wasichana wengi wako mjini tu wanatafuta kazi. Kwa hiyo ile ya kwamba nitapata mimba nitafukuzwa nyumbani wala haipo tena. Kwa hiyo mtu anaona niwe na mtoto wangu, nitamlea mtoto wangu. Siwezi kuolewa, umri umeshaenda, lakini wanaume wenyewe ndio nyinyi. Hamtaki kuoa. Mnakwepa majukumu. Mnataka mdandie mashuga mami, Unaona? Na vibinti navyo vinaona sasa yule kashaoa, yule kashaoa, alikuwa ananipotezea, akasema ngoja nione na katoto kangu na hiki kiajira kangu nako naweza nikamlea mtoto wangu. Labda huko baadaye nitapata mwanamume. Na wanaume wengi wanakuja kuoa mwanamke ambaye ameshazaa uongo. Kwa hiyo sio shida, analelewa na baba mlezi. Kwa hiyo iko hivyo. Unakuta mara nyingi sasa hivi, mara nyingi sana wanaoolewa tayari unakuta walikuwa na watoto. Kwa hiyo ndio hivyo, anaona mwanaume kwa kweli kuna tatizo kubwa sana la kimsingi, la kimaisha. Na unakuta mtu hajajipanga. Zamani mpaka kijana anaoa, wazazi wanamsaidia kila kitu na nini, na yeye mwenyewe anakuwa, lakini sasa hivi ni ngumu. Kijana ameshakuja mjini, kurudi nyumbani kwenda kuambia wazazi wamsaidie, na kwa mtu mnakutana huko mitaani hivyo. Kwa hiyo mimi niseme huo single mother ni kwa sababu ya lifestyle. Maisha yamebadilika sana, watoto wa kike wako mijini, watoto wa kiume nao wako mijini. Lakini watoto wa kiume wana hofu sana ya kuoa. Anaona sijui, labda nyewe mtatueleza, lakini mimi katika tafiti zangu naona vijana wengi wako hawaoi tofauti na zamani. Hawaoi kabisa.
Shida ni nini?
Si ndio niwaulize nyewe wanaume?
Lakini huoni kama huo ni mlango mwingine wa matukio ya ukatili katika jamii?
Hivi.
Huyu ambaye ni single mother amekaribisha mume mwingine, labda amepata na mtoto tayari, unakuta humo sasa huyo baba huenda anatembea na huyu mtoto akiamini kwamba sio mtoto wangu, kwamba kunakuwa na mwanya fulani umeachwa hapo kwa matukio haya ya ukatili.
Ya kuna cases ambazo unakuta huyo single mother amekuja amekutana na bwana mwingine, yule bwana anamchukua anatembea na mtoto kama mtoto. Yanatokea. Ni kweli ukatili, lakini huo yani hiyo haiwezi kuwa sababu mojawapo ya kumzuia huyo asimpende huyu kwa sababu ana mtoto. Sababu swala la mapenzi ni swala binafsi from, kwa hiyo mtu unashangaa hivi kwa amempenda nini yule mwanamke, lakini yeye anajua alichokipenda. Kwa hiyo hatuwezi kusema moja kwa moja hao wanaume. Kuna wanaume kwa kweli wanachukua wanawake wenye watoto na wanawapenda wale watoto kuliko hata mtoto wake aliyemzaa. Haya yanatokea. Kwa hiyo ni cases chache chache, na hizo huwezi ukajustify na ni mapenzi ya watu.
Ndoa sasa hivi pia imekuwa ni mtihani, watu wanaoana Jumamosi wanaachana Jumapili. Unadhani nini shida na nini kifanyike?
Shida kubwa ni ndio nachosema sasa hivi kila kitu kimekuwa Voda faster. Kwa sababu siku za nyuma, mimi kwa mfano enzi zetu ilikuwa mnakutana na kijana, mnaelewana, mnaweza mkakaa kwenye uchumba for years, mwaka mmoja na kuendelea. Lakini sasa hivi hawa watu wanakutana kwenye mitandao. Umeona? Hawafahamiani, wanaoana, unakuta wameoana tu kwa sababu fulani. Ile sababu inakuwa haipo tena. Wakiingia ndani unakuta vitu tofauti. Kwa hiyo ndio sababu hiyo. Au amemuoa kwa sababu ya hela zake, amemuoa kwa sababu labda ya shape ya huyo mtu. Basi lakini hata hawajapelekana nyumbani wakajuana. Kwa hiyo kwa kweli hayo ni matatizo. Zamani ilikuwa mpaka shangazi anaitwa, hebu mpe mawaidha, mshauri, fanya hivi, huyu kwao wakoje, labda wanaiki, kuna magonjwa fulani huku hao uko huu hauwezi kuoa, lakini unakutana huku mjini wanaona. Kwa hiyo niseme tu ni maadili na jinsi lifestyle imebadilika sana. Wengine wanaweza kukutana huko wameoana, hata unakuta labda wana undugu, kwa hiyo inakuta wanakuja kuambia haiwezekani. Kwa hiyo wakati is too late. Lakini wengine wanaoana, anafika ndani kumbe hajui kupika, hawezi hata kuosha vyombo. Si unajua kuna watoto wamezaliwa, unakuta anafuliwa na house girl mpaka anakuwa yani msichana wa sekondari, lakini akirudi nyumbani anafuliwa kila kitu. Kwa hiyo anaenda mwanamke, mimi nimewahi kuona ndoa ya namna hiyo. Ameolewa mwanamke anaambiwa apike, hajui kupika. Sasa mwanamume anasema haiwezekani. Sababu wakati wa uchumba alikuwa anaenda tu hotelini wanakula. Kwa hiyo unakuja nyumbani sasa inakuwaje? Mama mkwe anakuja huwezi kumpikia inakuwaje? Kwa hiyo ndio nasema kwamba kuna tatizo kubwa, lakini pia nadhani pia na ndugu zetu viongozi wa dini nao. Sisi zamani ilikuwa mafundisho ya ndoa, sina hakika, najua yapo, lakini wenzetu hasa hizi ndoa za kiserikali, sina hakika kama wanaenda kwenye mafundisho. Sababu mimi nimefunga ndoa ya Kikristo, sina hakika kama wanaenda kwenye mafundisho, lakini najua kwamba sisi Roman Catholic nadhani na other Christians, sina hakika Waislamu kama wana mafundisho ya ndoa, sina hakika. Kwa hiyo mimi nasemea kwangu, lakini navyojua kwa kweli sidhani kama wanafanya mafundisho au wanaenda kwenye ndoa za kiserikali. Kama wanaenda labda mara mbili mara tatu, lakini sisi ilikuwa 3 weeks naenda kwenye mafundisho, mnafundishwa na wale wasaidizi, wale matron na patron wanakuwepo. Kwa hiyo hata mkipata matatizo kwenye ndoa mnaenda kule. Lakini sasa hivi mnashangaa ndoa, kesho unaambiwa ile ndoa ilishavunjika siku nyingi. Kwa hiyo ni mambo ambayo dunia imekuwa ya kidijitali sana. Kwa hiyo tunaiga sana wenzetu wa Ulaya, lakini ukweli mila na desturi zetu bado ziko pale pale. Kwa hiyo mimi ni waase hata hasa vijana wanapotaka kufunga ndoa hakikisha wameelewana vizuri, wamejuana, wamepelekana hata kwa wazazi. Wazazi wakawaona. Sio kwamba ukienda kwa wazazi hawezi kukuzuia, lakini at least uwajue. Mimi nashangaa kuna mtu alifiwa lakini hajui, yani amefiwa na mtoto afu hajui kwa wakwe, nikashangaa. Nikasema inawezekanaje? Kwa hiyo kuna haya mambo ni mazito. Yeah.
Ndio tuki na familia la mwisho.
Lingine la familia lingine, juzi kati hapa nadhani kama mwezi au miezi miwili imepita, kuna mama mkoani huko, mtu mzima mbibi alijitokeza, ilikuwa sijui ni ziara ya waziri ile, akawa analalamika jinsi ambavyo wazee wameachiwa majukumu ya kulea watoto wajukuu. Kisingizio ni watoto wao wameenda kutafuta mjini. Kuta bibi ana watoto watano pale nyumbani na Watoto tofauti tofauti. Unalizungumziaje?
Na ndio hicho nilichokuwa nasema kwamba katika hiyo sheria ambayo natamani itungwe ni pamoja na jambo kama hili. Mimi ninakumbuka unachokisema kiko wazi. Nakumbuka kipindi cha ukimwi. Kuna mzee mmoja kijijini kwetu alifariki kwa ukimwi, alikufa kwa ukimwi. Bibi. Na alikufa kwa ukimwi kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto wake ndo alikuwa na ukimwi, binti yake ameenda nyumbani hoi. Kwa hiyo yule bibi, kwa sababu kule vijijini kukata majani, majani yale anaweza kukata akakuachia vidonda. Kwa hiyo lakini anakuja anamhudumia mtoto wake ambaye ni mgonjwa, anafua nguo zake. Kwa hiyo katika kufua zile nguo za mtoto, katika kumsaidia binti yake, akajikuta ameambukizwa ukimwi. Sasa watu wanashangaa, huyu bibi ampataje ukimwi, ampataje? Huyu bibi amelala na nani? Unaona, ametembea na nani? Kwa sababu watu wana imani kwamba ukimwi unaambukiza tu kwa kukutana kimwili. Kumbe hivyo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, unachokisema ni kweli. Na hawa bibi au wababu unakuta ni tegemezi. Huyu binti anakuja mjini au kijana, sio binti tu, hata wanaume, sababu kuna binti atakuja mjini akizaa anamrushia mwanamume yule mtoto. Kwa yule mwanamume anaona afanyaje, ampelekee mama yake. Au yule binti anaona ampelekee mama yake. Matatizo yake ni kwamba unakuta sasa madhara yake, yuko mjini ni mbangaizaji, hana fedha, hampelekei mama yake chochote kwa ajili ya kumlea yule mjukuu. Matokeo yake yule bibi labda ni mkulima tu maskini ambaye alikuwa sasa akae walau afaidi vya watoto, lakini afaidi maisha uzeeni. Hawezi kufaidi kile chochote kidogo anachokipata, inabidi ampe, na huwezi kumnyima mjukuu wako, mjukuu wako afe. Kwa hiyo unakuta yule bibi anajinyima kabisa kwa ajili mjukuu wake akue, lakini pia anakuja sasa, anaenda shule, amlipie mtoto wake ada, kama ni ada au kama ni uniform, hata kama hamna ada, uniform, daftari. Yule bibi ambaye ameshaachana nayo maisha zamani, sababu amekulea wewe miaka labda 40 iliyopita, amekusomesha. Leo tena miaka 40 ambapo alitakiwa akae sasa ale uzazi, au unamletea tena yeye sasa ndo anakuwa mzazi. Kwa hiyo kwa kweli ile ni tatizo kubwa sana. Na ni wengi unapoona watu mjini huko wanazunguka wana watoto, watoto wako kwa bibi kwa mama zao, jambo ambalo sio sawa sawa. Na ndio sababu nilikuwa mimi binafsi nilikuwa nawaomba vijana, hakikisheni msiwape wazazi wenu matatizo mengine, kwa sababu wewe hukulelewa na bibi, ulilelewa na mama yako. Kwa nini unataka mtoto wako alelewe na bibi? Mtoto wako mlee mtoto wako, kwa sababu malezi ya bibi ni tofauti na malezi ya kwako. Unataka mtoto wako awe aweje, lakini bibi kule atamlea tofauti. Matokeo yake mtoto naye anakuja, anaweza akaja kuwa mzuri sana au akawa mbaya sana. Alafu utakuja kumlaumu mama, ah, mtoto sikumlea mimi, mamangu ndo amemharibu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatamani vijana wayaelewe, wasiingie mjini kwa pupa, wasiingilie maisha, wajitahidi. Kama umeamua kuzaa mtoto wako, ujue na kumlea umlee wewe, sio ukampe mwingine mzigo.
Kwa mfano leo ungekuwa waziri wa wanawake, jinsia na watoto, katika hilo ungelishughulikiaje?
Niseme tu ni elimu. Kitu cha kwanza elimu. Kuwapa elimu vijana wa kike na wa kiume. Vijana wa kiume wasubiri kama ni kuoa aje aoe, wasihangaike kuwapawapa mimba wasichana. Na wasichana wasio yani wajue kwamba huo mwili, hii miili tuliopewa ni hekalu la Mungu. Sio mahali pa kuchezea chezea. Yaani thamani yako wewe ni mwili wako. Ukianza kujitoatoa yani na unakuta wengine hizo mimba wengine wanazitoa sana, tunajua. Sio sahihi, sio sahihi. Yaani waelewe kabisa ni thamani ya msichana, ukaitwa msichana ni mwili wako umejitunzaje. Na ndio sababu unapoona kwenye harusi wazazi wanafurahi kwamba nimemlea mtoto wangu ameolewa. Unaona? Lakini hivi hizi habari za hivi hivi kurukaruka huku na kule ili upate nini sijui, hapana. Kwa kweli ni elimu. Kitu cha kwanza ningesema ni elimu kwa watoto wa kike na wa kiume. Lakini vile vile mimi ningesema, na najua kuna mtaala katika shule za msingi masuala ya afya, nadhani haiba, kuna haiba afya na kama biolojia hivi, haya ambayo na masuala ya uzazi, wana kitu kinaitwa reproductive health yapo kwenye shule za msingi. Hilo lingekaziwa, wakaambiwa wajue miili yao na wajue thamani ya miili yao. Kwa hiyo huo mtaala huo tungeukazania zaidi. Lakini elimu kwa vijana sekondari, tunaenda sekondari kuhakikisha kwamba tunawafundisha, kwa sababu kuna maafisa wale hawa tunaita Mabibi bibi nini bibi afya, kuna wale mabibi afya, kuna maafisa ustawi wa jamii wale na mabibi maendeleo, wale kazi yao ni nini? Na wako wengi kweli wa ustawi wa jamii, waende wakafundishe kuhusu maisha, kuhusu athari za watoto wa kike, athari za kwanza watoto wa mitaani, ambao sio watoto wa mitaani kwa sababu mtaa hauzai, ni watoto ambao tumewazaa wenyewe lakini tumewacha wakatembee mitaani. Kwa hiyo tuanze hilo somo kwa watoto hawa ambao watoto bale tunaita vijana bale hawa, wale ambao wana umri kati ya miaka 14 kuelekea 17 hapo. Hao ndio wa kuwafundisha, kwa sababu hapo ndio wana mihemko, miili inatamani, yani watu wanakaa yani wako sexual active. Kwa hiyo tunataka hiyo activeness kwenye miili yao iende kwenye shughuli nyingine.
Labda swali langu la mwisho nikikurudisha kwenye siasa, ni kitu gani ambacho ungependa sasa mwenyekiti mpya wa Chadema Mheshimiwa Lissu akifanye katika utawala wake ili chama kiendelee kwenda mbele kwa kasi?
Yeah, kikubwa ambacho ningemshauri na nimeshamshauri kikubwa kabisa, kwanza ni kuunganisha, kwa sababu wenyewe umesema hapa kwamba kulikuwa na kambi mbili, si ndio? Kikubwa ambacho ningemuomba na naendelea kumuomba ni kuwaunganisha watu, lakini kingine kuhakikisha kwamba hawa watu makundi haya mawili kama ni mawili, kwa sababu tulikuwa tuna wagombea watatu, tulikuwa pia na Odero Odero. Kwa hiyo haya makundi kwa kweli, lakini kundi kubwa ni la Mheshimiwa Lissu na Mheshimiwa Mbowe, kuweza kuwaunganisha pamoja, hasa ikizingatiwa huu ni mwaka tunaelewa, hata kama sio mwaka wa uchaguzi, lakini chama kiwe kimoja, tuweze kuponyana, kuponyesha haya madonda, lakini na hiyo itakuwa of course is a process, kwa sababu kuna watu ambao bado labda hawajaamini kama kuna hiki kimetokea. Kwa hiyo ni muda utasema, lakini kuna hiyo ambayo pia ilizungumzwa sana, tume ya ukweli na upatanishi ambayo nayo itaweza kusaidia, lakini pia wale ambao walikuwa wameumizwa, labda ambao wanaamini kwamba waliumizwa na utawala uliopita, na sasa hivi kwa sababu tayari chama kimeshinda, basi mimi nawaomba tu warudishe mioyo yao, tusonge mbele kama chama, tuwe wamoja, lakini kimsingi tumpe ushirikiano mkubwa mwenyekiti mpya ili aweze kufanya kazi zake vizuri pamoja na timu yake, tusonge mbele. Hilo ndio kubwa ambalo mimi nalitamani. Nione Chadema kweli tunaenda kama timu moja ya ushindi.
Hiyo timu ya maridhiano inaanza lini?
Hiyo sasa ni jukumu. Kwanza hiyo ni jukumu la mwenyekiti aliyopo kuona yeye mwenyewe ni wakati gani mwafaka ataiunda, na kama ataiunda terms of reference, kwa maana adidu rejea zitakuwa nini na wajumbe watakuwa, ataamua yeye mwenyewe kama atakubaliana nayo.
Wito wako kwa wanachama na jamii kwa ujumla tukimalizia?
Wito wangu kwa wanachama, kwanza kwa wanachama ni kwamba, kwa wanachama na jamii. Kwanza kwa jamii ninaomba wengi wajiunge na Chadema, sababu sasa tumepata uongozi mpya wenye mtazamo tofauti, na kwa kuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, basi tunaomba wajiunge na chama cha Chadema. Lakini kwa wanachadema ninawaomba tushirikiane, tuwe kitu kimoja, tujenge chama chetu, chama pendwa, chama ambacho ndio chama kikuu cha upinzani, chama ambacho ni imani, yani ni chama ambacho kimejenga imani ya Watanzania kwamba ndio chama mbadala, na naamini kitakuwa chama mbadala au chama dola. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba tumemaliza mkutano wetu mkubwa sana kwa amani. Ninaamini amani hiyo itaendelea daima dumu.
Nashukuru sana kwa majibu mazuri.
Na mimi nawashukuru sana. Asante.
Asante sana.